Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, mabaharia sio watu wazuri. Hii ndio kauli ambayo tunaweza kuanza nayo kwenye taarifa hii, ambapo kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Simba hii leo kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar, mazoezi yalienda vizuri na kikosi kilifanya mazoezi mepesi mepesi kabla ya awali kufanya mazoezi ya viungo na kisha kuelekea kwenye mazoezi ya kuchezea mpira kama ilivyo kawaida na programu ya mwalimu Patrick Aussems inavyoeleza kwenye mazoezi ambayo yanafanyika kila siku, na mazoezi haya yakiwa mahususi kuelekea mchezo ambao utafanyika kesho pale kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, kati ya Simba Sports Club na Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Basi mazoezi kama kawaida yaliendelea vizuri kabisa na wachezaji wote wakiweza kuhudhuria, kuacha wale ambao walikuwa na injury ama wana udhuru mwingine wa kuto kuhudhuria mazoezi hayo ambayo yalifanyika kwenye viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Kisha baada ya mazoezi hayo kumalizika, hii ndio ile kamati ya roho mbaya sasa wakaweza kumnyakua kijana wao Gadiel Michael ambaye hivi leo anasherekea siku yake ya kuzaliwa miaka kadhaa iliyopita. Siku kama ya leo Gadiel Michael aliweza kuzaliwa. Kwa hiyo ndipo kamati ya roho mbaya iliweza kumnyaka na kuweza kumfanyia mambo haya ambayo unaweza kuyashuhudia hapo kwenye picha. Gadiel Michael akiweza kufanyiwa fujo zisizoumiza na aliweza kupakwa matope, kufanyiwa fujo za kila aina, lakini fujo zote hizo hazikuweza kumuumiza. Yote hii ni kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Kama ilivyo ada katika klabu ya soka ya Simba huwa wanafanya hivi, moja kati ya viburudisho zaidi vinavyopatikana kwenye siku ya kuzaliwa. Usiombe ufanyiwe na wana Simba ama wachezaji wa Simba siku ya birthday yako wakaja kukufanyia kitu kama hichi, au sio? Hivi ndo siku ambavyo iliweza kuisha kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Simba wakati wakijiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa, na Gadiel Michael aliweza kufanyiwa surprise hiyo akiweza kumwagiwa maji, kupakwa matope. Baada ya pale pia keki ikaletwa, wakaweza kulishana wote kwa pamoja kama familia, au sio? Huyu ndo Gadiel Michael ambaye amezaliwa siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita, beki wa kushoto wa klabu ya soka ya Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na amezaliwa siku kama ya leo miaka iliyopita. Kwa hiyo si vibaya sisi kama Azarsports tukamuishi pia happy birthday Gadiel Michael, moja ya vijana ambao wametua Msimbazi msimu huu, lakini ni moja ya watu ambao ni wapambanaji zaidi wanapokuwa uwanjani ama sehemu yao ya kazi, na wana inspire vijana wengi ambao wako mtaani kuzidi kupambana na kuamini kile ambacho wanaweza kukifanya, kwani yote yanawezekana, the sky is only a limit. Kwa hiyo ndoto zozote zinaweza kufikiwa. Hichi ndio anachokiamini Gadiel Michael, na sisi kama vijana ambao bado tunaendelea kupambana, bado tunaamini nafasi zetu zipo kutokana na ngazi ambazo tupo, au sio? Drop comment yako hapo chini ukiendelea kumuishi kijana huyu mwenzetu happy birthday Gadiel Michael, alafu mimi nitapita nayo hapo, nitaigonga like hiyo comment yako kama utamuishi Gadiel Michael happy birthday. Hii ni siku special sana kwa beki huyu wa kushoto wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na klabu ya soka ya Simba, Simba Sports Club. Kwa hiyo si vibaya kama na wewe pia utamuisha hapo chini happy birthday. Tumeshuhudia Gadiel Michael ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita, ambapo aliitumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa akiwa ni beki wa kushoto ambaye mara zote amekuwa akijumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Ni mafanikio makubwa zaidi akiwa anaitumikia Yanga, lakini pia akaamua kutafuta changamoto mpya na ndipo akajiunga na mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club, na sasa anapambania namba na beki mwingine wa kushoto Mohamed Hussein, nahodha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club, na tunaona ushindani mkubwa uliopo baina yake na Mohamed Hussein kuanzia kwenye club mpaka kwenye timu ya taifa. Lakini yote hii ni manufaa makubwa kwa klabu ya Simba kuwa na mtu ambaye anacheza nafasi zaidi ya moja kwenye club pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, kuwa na watu ambao wana uwezo wa kucheza nafasi moja lakini kwa uwezo ambao ni mkubwa na wa ushindani wa hali ya juu, au sio? Huyu ndo Gadiel Michael kama unavyoweza kushuhudia hapo.
Akiweza kumlisha kocha wake Patrick Aussems ile keki kuashiria ishara ya upendo na mshikamano kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club, au sio bana? Yes, mimi sina la ziada, nimeona nikusogezee hii ambayo kamati ya Romba imemfanyia Gadiel Michael Kamagi kwenye siku yake ya kuzaliwa, au sio? Na tunamtakia maisha marefu sana Gadiel Michael, aendelee kupambana kwenye klabu ya soka ya Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, aendelee kuiwakilisha vema bendera ya timu ya taifa wakati wowote ambapo ataitwa kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, pamoja pia na klabu yake ya soka ya Simba, aendelee kupambana, kwani vijana wengi ambao wako mtaani wanaweza kumtazama kama role model ama kijana ambaye wanawish kufika level ambayo amefika Gadiel Michael Kamagi, au sio? Kama nilivyokueleza awali, drop comment hapo alafu mimi nitapita nayo bila shaka, ukimtakia heri ya kuzaliwa Gadiel Michael Kamagi, au sio bana? Yes, mimi namaliza na kuacha na video hii fupi.
Maana Ibilisi ametoka kwa mwanamke. Wewe ukipenda sana wanawake kaka, utaumia. Adamu ametoka peponi, ameacha vitu vingi kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke kitu gani? La taghuranaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mataun qalila thumma ma'awahum jahannam wa bisa.
Masir.
Umesikia kaka?
Safi sana, safi sana. Wape ilmu, wape ilmu.
Haya ni mapambo tu, haya ni mapambo tu, lakini yasikuzugue sana.
Ndio.
Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.